Hebu simamia kwa huko. Simamia kwa pembeni.
Hii imenipa sababu ya kutaka kuoa mwaka huu. Tukaenda kutajia mahali, taja milioni 2 na shusha mpaka 600,000 na jezi ya Aziz Ki.
Kwa nini semaji?
Top scorer huyu, MVP huyu. Masiala ni.
Harmonize alisema atashinda tatu na hatimaye.
Harmonize, nimpigie hapa, kanipigia pale. Mwambie, ngoja nimpigie hapa jeshi.
Alisema, alimwambia kwamba afunge goli tatu.
Jeshi, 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 jeshi. Harmonize huyu hapa. Yaani mpigie jeshi Harmonize.
Lakini kwa nini leo picha zimekuwa nyingi sana Aziz Ki?
Kwanza mnaona haijakaa vizuri.
Maswali yamekuwa mengi sana.
Haijakaa vizuri.
Unataka kuifunga.
Inatakiwa Hebu hebu shike basi.
Au ivae.
Kwa kazi gani? Jeshi. Baba bibi baba. Baba, niko na waandishi hapa wameniuliza swali kwamba Harmonize aliona nini? Hem, tuambie uliona nini baba kwenye ile hat-trick? Ah.
Unajua kuna maono na kuna watu Mwenyezi Mungu amewabariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo kiukweli sio mnafiki, ni kati ya watu ambao Mwenyezi Mungu amenibariki na nashukuru sana Mungu. Na nilimwambia Azizi kwamba bwana, game ijayo unapiga tatu.
Inshallah.
Akaona kama natania. Ndio hivi hapa. Mwenyezi Mungu alinionyesha, sio ujanja wangu, sio utaalamu, ni baraka tu.
Ni baraka tu Mwenyezi Mungu hiyo.
Ni kalma, inaitwa kalma.
Ni kalma hiyo. Bwana Aziz amefurahi sana sana sana. Tumemuonyesha hapa ile video amefurahi. Baadaye atakupigia. Ila waandishi ndio walinichomekea swali hapa nikasema nimpigie jeshi mwenyewe azungumze mumsikie hapa.
Wala sio mimi, ni Mwenyezi Mungu amenipa tu maono.
Ni Mwenyezi Mungu huyo. Sisi Yanga tuna bahati.
Kabisa.
Pumzika kaka.
Ni baraka. Asante sana.
Pumzika. Yaani raha uliokuwa nayo leo ukimkamata nani huyu?
Osh.
Ehe. Leo hakikisha jeshi ni humu tu baba. Humu tu, humu tu boss. Ukilala umekosea Yanga. Umemsikia Harmonize?
Alisema ni maono.
Amesema ni maono Mwenyezi Mungu amemjalia. Mbona hii kitu ya mahari ikae, hebu shika wewe. Shika hapa.
Alafu uzi mweusi haukuvaliwa muda mrefu kwenye game.
Na wewe shika hapa. Shika hapa. Good. Tuendelee sasa.
Uzi mweusi haukuvaliwa.
Hii nimekwambia hii imenishawishi mwaka huu naweza nikaoa. Kitajua mahari bamkwe unanisikia, my future bamkwe kokote ulipo. Ukitaja mahari milioni 2, uje unaleta 500,000 na jezi ya Aziz. Ukitaja milioni 4, 500,000 na jezi.
Yes.
Yaani yangu mimi ni 5.
Kwa yule mtoto wa Moshi yule.
Kachanganya madawa, nimesema future bamkwe. Mtu wa Moshi vipi tena?
Umesema future bamkwe.
Future bamkwe. Ah, Mungu si yuko wapi bamkwe wangu, si yuko wapi saizi? Bana bamkwe, jezi hii ni ya kwako hii.
Ali leo kumekuwa na picha nyingi sana kwa Aziz Ki.
Naitunza.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake leo tulikuja kufata kiatu chetu hapa. Na nichukue fursa hii kuwatangazia mashabiki wanachama Young Africans, tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Ehe, paredi ya kiatu. Si mnasema Yanga tunapenda sifa. Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Tunakwenda kuwasiliana na TFF, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tu itakofanyika, wananchi tutatoka na paredi letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndo zimeisha, ndo zimeanza. Kwa kuna paredi ya kiatu inakuja.
Nafikiri Ali, tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini unahitaji.
Priska jamani, tusisherehekee.
Najua
Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu umefunga magoli 108 mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu.
Kwenye mashindano yote.
Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata 2 kwenye finali. Season hadi asherehekee bado nipeleka Zanzibar Priska kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
Nataka kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar yanaanza.
Okay, kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro. Nimewapa hiyo exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza, kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba 1. Yaani sisi ndio wafalme wa ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia.
Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa champion amekuja kuweka mali yake hapa.
Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga ni mamlaka ya sifa na ndo marais wa Nongwa kwenye klabu.
Sawa, Ali, ni kama leo mna furaha zaidi. Kuna kitu kimewafurahisha sana.
Leo nimefurahi mno sana, nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza Azizi amekuwa top scorer kwa gap kubwa.
La goli.
Maana waandishi mlishaanza anzisha kuna vita, kuna vita, gap kubwa.
Goli mbili.
Goli mbili 19
Si anafei 19, 21.
Kwa 21.
21.
Mbili tu hizo.
Nyingi, wingi unaanzia mbili, si ndio Priska? Nyingi hizo.
Sawa, furaha tuendelee.
Tuna top scorer. Tuna MVP tumempata leo. Na Azizi anachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5. Jumla anakuwa tuzo 4 za mwezi msimu huu. Yaani kwenye ligi ya miezi 8, 4 kachukua Azizi. MVP super kabisa. Sasa Azizi furaha yake imekamilika zaidi baada ya mai wetu leo rasmi kuelekea shirikisho. Yaani saa hizi ni washauri mai wetu waanze kutafuta hoteli Djibouti, hoteli Ethiopia, Eritrea, wapi? Wapi kwingine kule? Shelisheli, ndio timu za shirikisho zipo hivyo. Eritrea, Shelisheli huku, Somalia. Hamna timu ya Sudani Kusini huko, waangalie huko timu gani au hoteli gani nzuri kwao. Sababu kama unaenda shirikisho unapangiwa Shelisheli, mbu ni wengi. Unaweza kana hoteli ukapata mbu wa kutosha. Waende sisi tulipitia mazito mpaka tunafika finali.
Kumbe ndio mlichokipitia mwaka jana.
Tulivumilia tu. Shika ndugu, usichoke. Jezi ya top scorer hii. Unapata baraka.
Nzito.
Tulivumilia lakini tulipitia mazito. Ndio tunasema leo shirikisho kuna hoteli zina mbu wanakwenda kukutana nazo. Shelisheli huko Djibouti, Somalia, Eritrea ndio mchongo wao. Sisi na Azam wa kimataifa wenzetu. Misri, Morocco kidogo, unaingia Kongo. Kongo hapo huwezi kwenda tu kama unacheza shirikisho ndugu yangu.
Ah, mbona mlienda semaji?
Kongo.
Lakini mlienda nyinyi.
Bahati mbaya tipili kwa mejifia. Sasa hivi tunazungumza football ya juu. Na mimi nichukue fursa hii kuwaomba radhi watu. Shirikisho kweli ni kombe dogo. Ni kombe dogo, ni kombe la luza.
Ulilisifia, ulikuwa unasema
Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la luza. Na maluza wamekwenda huko. Yaani watu wasiojua, wasiojielewa elewa wamekwenda huko.
semaji ulilisifia bana mpaka fainali.
Nimeomba radhi. Nimeomba radhi.
Kwa hiyo unaamini na wao wanafika fainali?
Na wataarifu mai wetu wawe makini na hoteli za shirikisho na mbu. Wanaweza wakaenda wazima wakarudi na malaria. Wajitahidi sana mapema wafanye buku, watafute hoteli za Eritrea. Maana wewe tuna timu gani unaenda kule? Sisi tukutana kule na nani Marumo nani?
Coastal wataenda kule pia.
Coast si ndio level yao. Mai wetu kule mgeni, yani wanakwenda mgeni. Yaani Mawewe ni kama mtu ambaye alikuwa amefunga ndoa kwa tajiri, alafu alivyoachika ghafla amerudi nyumbani. Kwa hiyo mambo hayaelewelewi, chapati marage asubuhi hayaelewelewi. Kwa hiyo tunamtahadharisha huko unapokwenda kuna hoteli zina mbu kweli kweli. Mungu fundi.
Mnaondoka lini Zanzibar?
Kombe la luza shirikisho limekiri, limedeclare public.
Kwa semaji unakiri kwamba msimu huu wamekosa kila kitu.
Wamepata.
Walikuwa wanataka fei, wamepata nini?
Wamepata. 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 Wamepata.
Ali, mnaondoka lini Zanzibar?
Tunaondoka Alhamis ambayo itakuwa ni tarehe 30. Tarehe 30 tunaondoka hapa tunaelekea Zanzibar, na kinachonifurahisha mimi hii mechi ya fainali wachezaji wenyewe wanaitaka kweli kweli. Mlimsikia juzi pale captain wetu Dickson Job akisema kwamba kuna deni ambalo waliliacha kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunakwenda kwa mchezo wa fainali tukijua tunacheza na Champions League mwenzetu. Yaani fainali hii ina hadhi, CRDB Federation Cup inakuwa na hadhi. Timu mbili za kimataifa, CAF Champions League.
Wote.
Kile kichaka cha wasaba, wasaba.
Sema.
Sababu shirikisho ili uongeze point ujikaze kama Yanga fainali ndio unaongeza point. Kwa hiyo sisi Yanga mwakani top makundi tunafika kile kichaka cha sijui saba kwenye top 10 fyap tunakifyeka. Tunakaa sisi pale. Naambia dunia Yanga tulikuwa tunamsubiri engineer atulete hapa. Tushafika. Wako huko chini. Jamani, shirikisho ni kombe la nani? Msije mkasahau neno waandishi. Lizingatieni. Asanteni bwana.